Ya, Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wetu wa Divine Television 001, ninawasalimia tena katika majina yapitayo majina yote duniani na hasa hili moja la Yesu Kristo. Nimekuwa katika maono na fikra nikitazama duniani, nikaona uvurugu, watu wanakimbia, wanaenda, watu wanapishana kama watu wasiofahamiana, wanazunguka kila eneo, umati mkubwa wa watu, wingi wa watu wakienda huku na kule, wengine wanarudi, wengine wanakwenda, wengine wanakata katikati, wengine wanapishana, yaani kama huko mnadani. Nilipokuwa na tafakari na kumuuliza Mungu, akaniambia dunia kwa sasa imeyumba katika kiwango cha hali ya juu sana, na Mungu akawa anashangaa maana wanadamu wote wanamuhitaji Mungu kwa kipindi hiki. Na hivyo basi, kwa nini movement ni kubwa? Watu wanapishana, huyu anatafuta uponyaji, huyu anatafuta pesa, huyu anatafuta kufanya hiki, huyu anatafuta kufanya kile. Kwa hiyo ni vurugu mechi nyingi, lakini mimi niseme tunaye mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndiye njia na uzima. Ukimfuata yeye atakuelekeza mahali pa kupita, atakuelekeza jinsi ya kumiliki, atakuelekeza jinsi ya kupata afya. Yesu ni jawabu la mambo yote. Nikualike tena katika ibada zetu za siku ya Jumanne asubuhi na Alhamisi na Jumapili, ibada kubwa kabisa yenye matendo makuu ya Mungu inayothibitisha uweza na mamlaka ya kiungu katika wanadamu, hapa jijini Dar es Salaam, Kimara Temboni, mtaa wa Saranga Center, na eneo husika ni hilo nililolitaja, na ndio mtaa wa kiserikali. Lakini sasa nikukaribishe sana ibada hiyo, usipange kukosa, na hasa zote zitakavyoenenda. Lakini pia utapokea neema ya kibali, kukubalika kwenye jamii na kuinuka kiuchumi na maisha yako kukaa sawa. Utamaintain maisha ya familia yako vizuri ukiwa na Mungu, na maombi yangu na dua ni kwamba ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Namba zetu ni hizo zinazopita hapo chini, na zaidi ya yote Mungu wa mbinguni atakubariki. Nitaomba na wewe na utapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Shalom, shalom. Amen.